Siku ya leo nina somo fupi sana ambalo naamini litakuwa lina maana kubwa sana kwenye maisha ya kwako na ya kwangu pia. Leo tunatamani tutazame matumizi mabaya ya neema ya Mungu. Mungu alituokoa akatupa neema, lakini kumekuwa na matumizi mabaya mengi sana juu ya neema Mungu ambayo ametupa. Na ninayo mawazo machache hapa ambayo ninaamini yeyote ambaye atasikia na kuyafanyia kazi, kuna namna ambavyo atavuka na atakwenda mahali. Kitu cha kwanza ambacho natamani ukijue, ukiona neema ya Mungu badala ya kukufanya kuwa msafi inazidi kukufanya kuwa mchafu, hiyo sio neema ya Mungu. Yaani ukiona umeipokea neema ya Mungu ambayo kupitia mwanawe Yesu Kristo, badala ya kukufanya uwe msafi, badala ya kukuleta karibu na Mungu, lakini ndo kwanza na kufanya unazidi kuwa mchafu, that is not the grace of God. Lakini ukiona neema ya Mungu badala ya kukufanya uikimbie dhambi, lakini inakufanya uikaribie dhambi, yani kwa sababu you have grace, kwa sababu unayo neema ya Mungu. Kwa hiyo hiyo neema ambayo unayo badala ya kukufanya ukimbie dhambi inakufanya uwe karibu na dhambi, that is not grace of God. Lakini vile vile ukiona unajipa moyo wa kufanya vitu visivyo sahihi kama vile kuzini, uasherati, na unafanya hivyo vitu kwa mwamvuli tu wa kusema kwamba okay, neema ya Mungu ipo, itaniokoa, itaniponya, that is not grace of God. Hiyo sio neema ya Mungu. Ukiona neema inakupa kuishi maisha ya kiholela holela, yani wewe unaishiishi tu, yani maisha yako unaishiishi tu, na kwa sababu unaishiishi tu kiholela holela, huna mipango ya kimaisha, huna program za maisha ya kwako, alafu mwisho wa siku unasema neema ya Bwana ipo, neema ya Bwana ipo, neema ya Bwana ipo. Hauna program zozote kwenye maisha yako, hauna mikakati kwenye maisha ya kwako, hauna jambo unaloliwaza huku ukidhania kwamba neema ya Bwana ipo itakuwezesha, hali ya kwamba hauna chochote unachokifanya kwenye maisha yako. Neema haikupi kuishi maisha ya kiholela. You should walk. Paulo anasema nami nilijibidisha kwenye kukua na kuielewa na kuwa na ufahamu mkubwa juu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo ukiona neema imekupa kuishi maisha ya kiholelaholela, that is not grace of God. Lakini tuache kufanya neema ya Mungu kuwa kichaka, kuwa maficho, kuwa mwamvuli wa vitu vyetu binafsi. Sometimes we take our personal interest. Tuna personal interest za kwetu, kuna mambo yetu ambayo tunafanya kwa namna moja au nyingine sio mazuri mbele za Mungu. Kuna sometimes we mess up. Mimi sikatai kuna ku mess up kupo, lakini kuna kule ku mess up mtu ni intentional kabisa. Yaani anafanya kitu makusudi kale, anafanya kitu kwa kunia. Yaani unakutana na mtu ambaye yani anasema okay, I'm doing this, nafanya hiki ninachokifanya because grace ipo itanisafisha. Unakutana na mtu anazini, unakutana na mtu anafanya uasherati, unakutana na mtu anafanya matendo yasiyokuwa sahihi makusudi kale, kwa kunuia, kwa kukusudia, alafu anakuambia I'm doing this because neema ipo itanisafisha. Alo, hiyo sio neema ya Mungu. That is not the grace of God. Neema haipo kumfanya mtu apotee. Nataka unielewe hiki kitu. Neema ya Mungu haipo kumfanya mtu apotee. Neema ya Mungu ipo kumfanya aliyepotea aweze kupatikana. Hivi ni vitu vichache ambavyo nimevizungumza kuhusiana na neema, na nataka nivishibilishie hivi vitu kwa andiko. Kuna watu wanasema, mtumishi, mbona hujatupa andiko? Ukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari wake wa 11 na mstari wa 12, maandiko yanasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. So the Bible inatuambia kwamba neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imekwisha kufunuliwa. In a simple way, we have been given the grace of God onto our life. Kuna neema ambayo Kristo ametupa kwenye maisha ya kwetu, iko revealed. Na anasema neema inatufundisha. Neema inatufundisha. Ukiona neema haijakufundisha mambo haya ambayo unataka kwenda kuyafanya, hiyo sio neema. Ukiona neema haijakufundisha, wewe unayedai kwamba unayo neema ya Mungu, unayo neema ya Kristo, alafu haijakufundisha kufanya mambo haya nayo kwenda kuyasema sasa hivi, that is not the grace of God. Ukiona neema haijakufundisha kukataa ubaya, that is not the grace of God.
Kwa hiyo ukijiona unakaa kwenye ubaya, sizungumzi kwamba ubaya hauwezi kuja, sizungumzi kama hautakuwa tempted kujaribiwa na ubaya ambao unaweza ukatokea kwenye maisha ya kawaida, lakini ukiona neema ya Mungu haina msaada wote kwenye wewe kuukataa ubaya, hiyo sio neema ya Mungu. Ukiona neema ya Mungu haikusaidii kwenye kuzikataa tamaa za ulimwengu huu, shetani amenipitia, shetani amefanya hivi, shetani amefanya vile. Ukiona the grace that you claim you have the grace of God and haukatai tamaa za dunia hii, that is not grace. Hiyo sio neema, kwa sababu neema ya Mungu inatufundisha kukataa tamaa, lakini neema inatufundisha kuishi maisha ya kiasi, maisha ya utauwa, maisha ya haki. Ukiona una claim, unadai kwamba unayo neema ya Mungu, alafu huishi maisha ya utauwa, utakatifu. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. It's really okay. Lakini the grace, neema ilipokuja ikatutengenezea nafasi, ikatupa kaeneo ambako now we can walk in righteousness. Tunaweza tukatembea kwenye haki, tunaweza tukatembea kwenye kiasi, tunaweza tukatembea kwenye maisha ya utauwa tukiwa na ile neema. Sasa shida ya watu wengi ni kwamba imefika kipindi mtu anafanya mambo yake ya kijinga yasiyokuwa na mbele wala nyuma, akijificha kwenye neema. Wako watu ambao leo hii wamediriki kukataa hata swala la toba. Wako watu leo hii wamediriki kukataa swala la toba, wanasema hakuna kutubu. Kuna watu wamekataa leo hii, wanadiriki kusema kwamba swala la kutubu halipo kwa sababu neema ya Mungu ipo. Lakini nakumbuka maneno ya Mtume Paulo anazungumza kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 5 na sura ya 6, mistari ya mwishoni na mistari ya mwanzoni ya sura ya kitabu cha 5, amini sura ya Warumi sura ya 5 na sura ya Warumi, amini Warumi sura ya 6. Ukienda kwenye ile mistari ya mwisho ya Warumi sura ya 5 na Warumi sura ya 6, na kwa sababu Biblia ninayo, naomba nisome ili tuweze kupona wote kwa pamoja, nikiwa namalizia ili somo langu. Warumi sura ile ya 5 na mstari wake, Warumi sura ile ya 5, Warumi sura ile ya 5, wa 5, sura ya 5, nitasoma mistari ile ya mwishoni. Nitaanza na mstari ule 20. Anasema, lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Dhambi ilipozidi neema ikawa nyingi zaidi. Maana yake Mungu alichokuwa anajaribu kutueleza kupitia kinywa cha Mtume Paulo ni kwamba dhambi inapoongezeka kwenye eneo lolote, Mungu atakachofanya ataiongeza neema. Popote palipo na dhambi nyingi, popote palipo na wingi wa dhambi, Mungu anachofanya anaweka neema ya kwake. Sasa neema haiji ili huyu mtu ambaye yupo katikati ya dhambi azidi kutenda dhambi. Paulo anaendelea kwenye haya maandiko, ukisoma kwenye hii Warumi 6 mstari wa kwanza anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Umeona? Paulo anajaribu kutuambia, okay, unaweza ukaishi kwenye mazingira ambayo dhambi imetawala. Unaweza ukaishi kwenye mazingira ambayo dhambi iko nyingi, matendo maovu, matendo mengi yako mengi. Na kwa sababu upo kwenye mazingira ambayo dhambi ipo nyingi, Mungu atahakikisha neema yake inakutosha. Sasa Mungu anapotoa neema yake, haikupi mlango wa wewe kutenda dhambi, lakini inakupa mlango wa kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kiasi, maisha ya utakatifu, maisha ya haki katikati ya dhambi. My God, my Lord. Ni kana kwamba umeenda kwenye eneo ambalo lina baridi sana, na Mungu anaamua kukupa koti la kukuvalisha kwenye hilo eneo la baridi. Ile ya kwamba amekupa koti haina maana sasa ndo utafute maeneo yote yenye baridi uende kwa sababu unalo koti. Ile ya kwamba Mungu ameweza kutupa neema katikati ya dhambi, katikati ya ulimwengu uliopotea, katikati ya ulimwengu ambao kwa namna moja nyingine yako matendo mengi ambayo yanafanyika si sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haina maana tuendelee kujichanganya na matendo maovu, haina maana tuendelee kujichanganya na matendo yasiyofaa kwa kimbilio la kusema ya kwamba tunayo neema, kwa kimbilio ya kusema ya kwamba neema ya Mungu ipo pamoja na sisi, tutakuwa tunakosea. Kama nilivyosema mara ya kwanza, ukiona neema haikufanyi ukatae mabaya, ukiona neema haikufanyi ukatae tamaa za dunia hii, ukiona neema haikupi kuishi maisha ya haki, haikupi kuishi maisha ya utauwa, haikupi kuishi maisha ya kiasi Katika ulimwengu huu wa sasa. I love the Bible kwa sababu naipenda Biblia kwa sababu Tito 2:11 na 12 mstari wa 12 inazungumza kabisa neema hii imekuja kwenye ulimwengu huu wa sasa. Tukatae mabaya, tukatae tamaa za kidunia, tupate kuishi maisha ya haki, utauwa pamoja na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Ukiona neema haijakusaidia, something must be wrong. Kwa hiyo usije ukaniambia ufanye dhambi zako huko, ufanye ujinga ujinga wako huko, ufanye vitu vya ajabu ajabu vyako huko, alafu ukae usema, oh, neema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo. I'm telling you, you'll go to hell. Utaenda kuzimu. I'm telling you. Mimi ninaiamini neema, ninaiishi neema, lakini neema haijaja kumfanya mtu awe mvivu. Neema imekuja kumfanya mtu awe mwajibikaji. Paulo anatuambia, nami nilijibidiisha kwenye kuijua, kukua katika neema. Ukiona umepata neema inakufanya unakuwa lele mama. Ukiona umepata neema inakufanya unaishi maisha ya kiolelaolela. Ukiona umepata neema inakufanya unaishi tu maisha yasiyokuwa na mwelekeo. That is not the grace of God. Kwa sababu Paul mwenyewe ambaye anaandika kwenye nyaraka zake anasema, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipewa neema kubwa kuliko mitume wengine wote. Lakini ile neema haikumfanya alale. Neema ilimfanya ajibidiishe. Kwa hiyo ninazungumza na mtu hapa sasa hivi ambao wewe unafikiri ukishapewa neema it's a matter of sleeping, it's a matter of kulala, it's a matter ya kufanya vitu ambavyo visivyompendeza Mungu, huku ukijificha kwenye mwamvuli wa neema, huku ukijificha kwenye maficho yanaitwa alo. Neema sio kutenda uovu, neema sio kutenda mabaya, kwa sababu neema ipo. Neema ilikuja kumsafisha zaidi mwanadamu. Neema ilikuja kumpa mwanadamu protection, ulinzi. Ilikuja kumlinda mwanadamu katikati ya mazingira yaliyo maovu. Katika tafsiri nyingine, Mungu alikuwa anajaribu kutuambia kwamba mpo kwenye ulimwengu ambao mambo ni mengi, but my grace shall sufficient you, itakutosha. Grace, neema ya kwangu itakutosheleza. That is what God want to tell us. Kwa hiyo ukiona neema haikusaidii kwenye haya mazingira, that is not grace. Hiyo sio neema. Na ninasemaje? Neema haijaja kutufanya tuwe wavivu. Neema ilikuja itufanye tuwe wawajibikaji. Kama Paulo alijibidiisha kwenye neema aliyopewa, Petro anatuambia nami nalikuwa katika neema. Maana yake tunatakiwa tufanye kazi. Neema haijakufanya uwe mvivu. Neema haijakufanya uwe olela olela. Neema imekuja kukufanya uwe muwajibikaji. Wajibika na neema ya Kristo uliopewa itakuwezesha, kwa sababu the real definition of grace came from Hebrew word charis. Charis maana yake ni kukirimiwa, kupewa usichostahili. Sidhania kama Mungu anaweza akatupa tusichostahili afu kwa sababu tumepewa tusichostahili tukaamua tu kulala majumbani kwetu. No, you should walk on it. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Na tunapozungumza neema, watumishi wa Bwana, we speaking Christ. Tunamzungumza Yesu Kristo mwenyewe. Maandiko yanasema 1:14, naye neno akafanyika mwili, naye akakaa kwetu, nasi tukauona kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba, ambaye amejaa neema na kweli. When we speaking about grace, we speaking Christ himself. Tunamzungumza Yesu mwenyewe. Na kama tunamzungumza Yesu mwenyewe, Yesu hawezi kukuruhusu ukae kwenye madude yako ya ajabu ajabu, madhambi yako ya ajabu ajabu, kwenye vitu ambavyo visivyokuwa sahihi, na ukasema okay, kwa sababu naye Yesu, okay, let me live to a lovely life. No, hiyo haipo na wala haitaweza kuwepo. Ninachotamani kukwambia kwamba neema ilikuja ili tuweze kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kiasi, maisha ya haki. Tukatae tamaa za dunia hii, tukatae ubaya wa dunia hii, na maisha ya kwetu yakae vizuri zaidi. Mungu akubariki. Until next time.